Samahani, usikate, usikate. Kuna kitu nataka tu nikuulize basi. Baada hapo nitakuacha. Hivi unafanya haya mambo yote kwa sababu labda una mpenzi, mume au
Sina.
Una mpenzi?
Sina mpenzi, sina mahusiano yoyote.
Wala mume?
Sijaolewa, sina mahusiano.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi?
Yaani nafanya hivyo kwa sababu sikufahamu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Na huko display Serenge. Sasa ona hao Serenge. E bana mtazamaji, mimi na ndugu yangu asiyonipenda hapa, ila mimi namuona kama ndugu yangu. Tumefika hapa Elgo's Home. Lengo ni kumfanyia challenge mpenzi wake, sio kwa nia mbaya. Twenzetu mwana. Odi. Asante, naomba tufungulie. Au tunaweza kufungua wenyewe? Wapi tunafunguaje? E bana, karibu sana eh.
Asante kabisa.
Yeah. Asante Margaret kwa kutufungulia. Asante sana.
Asante. Habari saizi yangu?
Funguo yangu. Asante sana, ubarikiwe. Ndugu yangu, sasa mbona unayapa sana mapenzi kipaumbele?
Siwezi kuyapa kipaumbele kama nimekuelekeza kitu ni ambacho kipo, kama nampenda ananipenda na muamini.
Sasa mbona yule ndugu yako Juma inaonyesha amejifunza vitu vingi na wewe hutaki kujifunza?
Juma ana matatizo sababu bado vijana wadogo.
Kwani wewe Juma unamzidi kama miaka mingapi?
Nimzidi kama miaka 6 hivi.
Miaka 6?
Yeah.
Yaani naambia na 24, kwa maana yake una miaka 30.
Yeah.
Sawa, karibu sana. Unaweza kusaidia kufungua?
Sio mbaya.
Funguo hii hapa. Nisaidie kufungua tufanye challenge yetu. Sio kwa nia mbaya. Eh bana, hii ni maabara ya mahusiano Kusini Tua, Lindi, Mtwara. Karibu sana kaka. Ingia tu usijali.
Asante kabisa.
Bana washa taa. Cameraman, naomba utamaliza kusaidia kufunga mlango eh. Bana, tumeshafika hapa Elgo's Home. Mimi na kaka yake rafiki yangu Juma.
Yeah.
Lengo ni kufanya challenge. Mimi nafanya challenge za uongo na uigizaji, si ndio?
Kweli.
Sawa kaka, kwa nini unaamini sana katika mapenzi? Na kuuliza tena hili swali.
Sio kama naamini sana katika mapenzi, ila namwamini ambaye niko naye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Amina.
Amina.
Yeah.
Amina amekupa nini kaka ambacho kinakuchanganya?
Vingine hupaswi kujua, ila wewe jua kama mimi namwamini, ananiamini.
Una sawa. Wewe kwa mfano hauna kipato cha kutosha, alafu mimi nina kipato cha kutosha, nikamshawishi Amina kupitia kipato changu, naamini bado atakuwa upande wako?
Naamini.
Unaamini kaka una mapenzi bila pesa?
Naamini hilo.
Mtu mwenye pesa akaamua kutia pesa zake kwenye mapenzi yako, yatabaki salama?
Lazima atabaki salama kama mtu endapo anakupenda kama anavyonipenda mimi Amina.
Bana, simaanishi kwamba mimi ndo na pesa sana, usije ukasema ambao jamaa kama ana pesa. No, mimi lengo ni kufanya challenge tuone. Kama jamaa akiwa anapendwa itakuwa mfano kwa watu wanaopendana, jamaa akiwa hapendwi itakuwa mfano kwa watu wasiopendana. Kwa hiyo sina nia mbaya ya kumleta hapa. Mimi hapa nimefikia hapa Elgo's Home. Hivyo niliona ni afike hapa tufanye challenge hapa kwangu itakuwa sehemu salama, kwa sababu giza lilikuwa limeshaingia kule Ruangwa kule, kuna vitu vingeweza vingeendelea ambapo sio vizuri. Sawa kaka, hamna shida. Mimi naona tusipoteze muda.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, mimi nitakosea muamala hapa. Nitamtumia Amina shilingi 1,000,000.
Yeah.
Shilingi ngapi kaka nimesema?
1,000,000.
1,000,000. 1,000,000.
Yeah.
Shika. Naomba uniandikie namba yake tafadhali. Na namba ya mpenzi wako haipo kichwani?
Badilisha line hii mpya hii.
Lakini ya zamani ilikuwepo. Unaweza ukaitaja?
Eh.
Itaje basi.
06 82 48 24.
Basi inatosha, inatosha. Mafio wenzako wakaichukua pale wakasepa na Amina. Sawa?
Yeah.
Hamna shida. Niandikie namba yake hapo. Mwamala wa 1,000,000 kama ni hela nyingi sana. Najua mwisho wa siku hamtaweza kunirudishia hiyo hela.
Toa password basi hapo.
2525. Scroll juu hivi. Ivute juu kwa kuanzia chini, anzia kwa chini kabisa. 2525. Sawa. 2525 hapo. Pale kaka. Hapo 2525. Niandikie namba yake.
Hii hapo namba yake.
Sawa. Mtazamaji nampigia nini? Bwana mtazamaji, napiga menu ya HaloPesa hii hapa. Natuma kiasi cha shilingi 300,000 kaka, 1,000,000 sitoweza.
Ah, sawa sawa.
Sawa. Mwisho wa siku sitaki lawama kwa chochote kitakachotokea.
Siwezi kukupa lawama kwa sababu namuamini sana.
Ikitokea langu imeliwa, mimi nimesamehe, ni content. Mwisho wa siku mimi kwangu hela itarudi tu.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Mimi natuma 300,000. Naomba simu yako kwanza, usije ukafanya uoni. Naomba usije ukafanya uoni. Naomba simu yako, naomba uweke hapo simu yako. Surrender hapo hivi. Sawa. Umelizia mwenyewe tufanye content, si ndio kaka?
Yeah.
Sawa. Option ya kwanza tuma pesa, natuma pesa. Namba yake mtandao gani?
Airtel hiyo.
Airtel. Weka namba. Mtandao mingine Airtel moja. Natuma 300,000 kamili, 300,000. Mtazamaji, natuma 300,000. Sidanganyi hapa. Natuma 300,000. Anaitwa Amina Saidi Luoga.
Yeah.
Amina Saidi Luoga.
Naiona.
Una uhakika? Hii hapa shilingi ngapi natuma?
300,000.
Sawa. Bwana, nimeshatuma shilingi 300,000. Nasubiria confirmation au uthibitisho wa muamala. Sawa. Tayari message hapa. Bwana, message hapa. Umeona hii hapa message. Umeona uthibitisho?
Nimeiona hiyo. Yeah.
Shilingi ngapi nimetuma?
300,000.
Kwa nani?
Amina.
Luoga.
Yeah, Saidi Luoga.
Sawa. Bwana, nimetuma 300,000 kwa Amina Saidi Luoga. Ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana, ila ndugu yangu ananichukia. Lengo mimi sifanyi kukukomoa kaka. Kama kweli mnapendana tutaona. Lengo mimi watu wajifunze.
Haina shida.
Wewe na Amina ndo muwe watu wa kwanza kupendana hata kama pesa ikiwaingilia. Sawa.
Sawa sawa.
Mimi nasubiria dakika 2 3, nampigia simu then namtongoza. Umelizia mwenyewe?
Mimi nimelizika.
Sawa. Kwa hiyo mahusiano yenu ni kwamba yana muda mrefu sana.
Mwaka kama wa pili hivi huo.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo miaka miwili inatosha kumwamini mwanamke.
Inatosha mingi sana hiyo. Siku ngapi hizo ukipiga mahesabu?
Sawa. Na ulijinasibu kule kwamba unamhudumia kwa kila kitu.
Kweli.
Sawa kaka. Juma ni ndugu yako kabisa wa damu?
Ndugu yangu.
Na mnaishi pale wote?
Tunaishi wote.
Sawa kaka, hamna shida. Na Amina ameridhika na mazingira yako yote.
Ndio maana kanipenda na mimi nimempenda. Katika shida na raha tunaishi.
Sawa. Nampigia Amina.
Sawa, mpigie.
Mtazamaji, nampigia Amina hapa.
Hello.
Halo, habari?
Okay, bye.
Salama, unaendeleaje?
Jambo, nani?
Samahani, kuna message ya pesa hapo nimetuma, sijui umeiona, shilingi 300,000.
Nimeiona.
Sawa, nadhani haukuwa na makubaliano na mtu yote ya kutumia pesa siku. Sawa, hiyo pesa nimekosea mimi kutuma. Halo?
Nakusikia.
Hiyo pesa nimekosea mimi kutuma. Naitwa Kelvin Nchimbi na huko jina kama ambavyo limekuja Kelvin Nchimbi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unirudishie kama inawezekana.
Nakurudishia wapi?
Kwa namba hiyo hiyo ambayo imetuma.
Sawa.
Sawa. Itachukua muda gani?
Sasa hivi.
Naam.
Sasa hivi tunakutumia.
Sasa samahani lakini. Halo?
Halo?
Ndio, nasema hivi samahani.
Niambie.
Sawa. Swala la kukosea pesa sio tatizo kwa sababu pesa huwaga zipo tu na zinatafutwa. Ila nadhani kitu kikubwa ambacho kinakuwa na thamani zaidi katika maisha ni utu, ubinadamu, ukaribu na ukarimu.
Ndio.
Mimi naitwa Kelvin kama ulivyoona hapo. Ni muuzaji wa madini na mchimbaji wa madini pia. Nipo Ruangwa kwa sasa. Nimekuja kufanya.
Hiyo yako nakurudishia wapi?
Ya, halo?
Nakusikia nakwambia pesa yako nakurudishia wapi?
Si ndio maana nilikuwa naomba unisikilize kidogo.
Nakusikia.
Sasa mimi ni mchimbaji wa madini na muuzaji wa madini. Niko Ruangwa, nilikuja kufanya biashara yangu.
Ndio.
Sasa sijajua wewe ndugu yangu labda uko wapi.
Niko Ruangwa hii.
Sema upo hapa Ruangwa?
Niko Ruangwa hii.
Kwa sasa imekuwaje nimemkosea namba kwa hela, yani kutuma hela mtu ambaye yuko hapa hapa?
Sijui sasa wewe.
Samahani, jina lako nani? Sijui unaweza kufahamiana.
Asha.
Nani?
Naitwa Asha.
Asha, mbona kama unanidanganya jamani?
Ndio hivyo, wala kudanganya, ndio naitwa Asha.
Basi hamna haja ya kunidanganya, usije ukadhani labda mimi ni mtu mbaya, labda na nia mbaya. Hiyo pesa mimi sihitaji, baki nayo kwa sababu kwangu sio tatizo. Na huwezi amini kiasi kama hicho nilikuwa tu nawatumia wanangu ambao kesho walikuwa na michezo yao ya watoto pale Mlimani City. Kwa hiyo sio tatizo, nitawatumia pesa nyingine. Ila kunidanganya jina sio jambo zuri sasa jamani.
Sawa. Hapana kaka, mimi naitwa Asha.
Mbona huku nimetuma pesa jina limekuja Amina Saidi Luoge.
Sasa kwani kudanganya? Hiyo laini ya mama, hiyo kanisajilia kitambulisho cha mama.
Sawa Amina. Unaishi Ruangwa sehemu gani?
Naishi Ruangwa, maeneo ya Mbamba Bay.
Ah. Sawa. Tunaweza tukaonana?
Hapana.
Kwa nini jamani?
Siwezi kuonana na wewe kwa sababu sikufahamu.
Kunifahamu sio shida, naweza kukutumia picha yangu WhatsApp hapo ukanifahamu.
Kwanza tuonane kwa sababu gani? Au kwa nini tuonane?
Tuonane tu tuzungumze, tujuane, na ndio mwanzo wa kujenga familia na watu ambao unajuana nao.
Hapana, hapana, hapana.
Usiwe hivyo Amina bwana.
Si nilikwambia wewe mjomba.
Ngoja ngoja nijaribu kumpigia tena.
Jaribu, hamna shida, mimi nakusikiliza tu hapo.
Hela 300 ndio iende hivi kirahisi jamani.
Na nikifika mahali tutafanya matumizi mimi na mke wangu hela hiyo.
Mbona sasa unanikatia simu jamani?
Kuelewa kuna cha kuongea na wewe maana hata sikujui.
Sasa Amina, mbona nimekuhisani jamani?
Najua, lakini mimi siwezi kuongea.
Sasa unashindwa kuthamini mimi nilichofanya. Maanake hata muda wa kuongea na mimi tu na simu hata dakika 5 nakosa.
Nakosa, alafu hata hii pesa yako mimi hata naweza hata kurudishia.
Sio, usiseme sihitaji, kurudisha ndio unaweza, ila kuhitaji unahitaji kwa sababu hakuna mtu ambaye anatosheka na pesa hata kama uwe nazo nyingi kiasi gani.
Mimi naridhika nilichokuwa nacho, hii hapa hapana.
Basi hamna. Mimi sifanyi kwa ubaya, sifanyi kwa ubaya. Nimekosea kutuma pesa, mwisho wa siku na umeniambia upo Ruangwa, nikaona sio mbaya hata tukifahamiana, maanake tushakuwa kama familia.
Hapana. Hata sitaishi kufahamiana na wewe wala hata kuonana na wewe.
Nisikilize basi, usiwe hivyo.
Muamala nimeuona kweli, lakini naweza kukurudishia kwa njia tena ya muamala, lakini kuonana na wewe hapana.
Tatizo ni nini? Basi wewe sema ulipo, mimi nitafika hapo.
Hapana.
Usiwe hivyo bana. Acha kuwa na moyo mgumu.
Haki ya Mungu hapana.
Kweli.
Siwezi. Yaani siwezi. Naomba tu nielewe, siwezi.
Sasa uwezi, mimi nimekosea wapi au nimefanya nini kibaya?
Kwani ulikuwa unamtafuta nani?
Ah, mimi hapana, silikuwa na lengo la kukutafuta. Na mimi nimekosea tu hiyo kutuma pesa kwa sababu nilikuwa namtumia mtu mwingine tu, dada wa kazi wa wanangu, kwa sababu
Aya, unataka nini au una shida gani?
Kwa sasa hivi naona kama nina haja ya kuonana na wewe, nikuone tu namna gani unafananaje, binti mzuri mwenye sauti kama yako. Maana bila shaka wewe mwenyewe utakuwa mzuri.
Hapana bana.
Basi sawa, unaweza kunitumia hata picha yako WhatsApp?
Hapana, bye.
Ah, jamani.
Bado hujaamini tu? Eh? Mwana muda unaenda na kukatia tu simu muda wote, bado hujaamini kama hawezi kufanya kitu ambacho unakiwaza.
Hawezi kufanya kwa sababu anakupenda wewe au hawezi kufanya kwa sababu mimi anijui, anaogopa?
Kwa sababu ananipenda mimi.
Basi kama kwa sababu anakupenda wewe, ngojea. Hamna shida brother, tunaweza tukajaribu tena mara ya mwisho.
Wewe jaribu.
Samahani, usikate, usikate. Kuna kitu nataka tu nikuulize basi. Baada hapo nitakuacha. Hivi unafanya haya mambo yote kwa sababu labda una mpenzi, mume au?
Sina.
Una mpenzi?
Sina mpenzi, sina mahusiano yoyote.
Wala mume?
Sijaolewa, sina mahusiano.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi?
Yaani nafanya hivyo kwa sababu sikufahamu.
Sasa kunifahamu sio shida, na ndio maana nikakwambia hivi. Unaweza ukafika hapa tukaonana, tukazungumza, na ndio mwanzo wa kujuana.
Sawa. Mimi niko Mbamba Bay. Wewe uko wapi?
Sawa. Mimi nipo kwenye hizi apartment mpya hapa. Hapa karibu na kituo cha polisi hapa. Wanapaita Egro Homes. Sijui unapafahamu?
Eh, napafahamu.
Mimi ndo nimefikia hapa. Nipo hapa kwa muda wa wiki moja, mara baada hapo nitarudi Dar es Salaam na baadaye Mererani kwa sababu shughuli zangu nafanya kule Mererani Arusha.
Sawa. Naomba mimi nije na bodaboda wangu ambaye atakuwa kama mlinzi wangu, maana sikufahamu. Maana si binadamu tunajua.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.